Zimebaki siku chache kufikia tarehe 8 ambayo watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba watakutana katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambayo Yanga watakuwa wakicheza mechi yao 23 huku Simba wakicheza mechi yao 22 katika msimu huu wa 2024 2025. Yanga ndio wenyeji. Inakumbukwa katika mzunguko wa kwanza Simba walikuwa wenyeji, walifungwa 1-0 na watani zao wa jadi Yanga. Lakini sasa Yanga ndio wenyeji katika mechi hii ambayo itapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mechi yenye mvuto na hisia za aina yake. Lakini eneo la kuchezea panatarajiwa kuwa na mvuto zaidi. Hapo ndipo ambapo mbinu za makocha Hamid Miloud wa Yanga, Hamdi Miloud wa Yanga na Fadlu Davids wa Simba zitaonekana. Lakini vikosi vya timu zote mbili ambavyo vimejaliwa kuwa na wachezaji wenye wasifu mkubwa, wenye kiwango bora mpaka kufikia sasa, vitaonyesha kile ambacho Tanzania wanatarajia wafuatiliaji wa mpira wa miguu, hususan barani Afrika, ambako mechi yoyote ya Yanga dhidi ya Simba ni miongoni mwa zile dabi 5 bora barani Afrika zinazotajwa na vyanzo vingi. Sasa katika mechi hiyo kuna mambo mengi ya kuvutia na ya kusisimua, lakini sehemu mojawapo inayotarajiwa kuwa na msisimko wa aina yake ni mfumo wa kiulinzi wa Yanga utakavyocheza dhidi ya mfumo wa kiushambuliaji wa Simba. Na hapa katika mfumo tazungumzia zaidi wachezaji mmoja mmoja ambao kufikia sasa wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika timu zote mbili. Hapa nazungumzia zaidi sasa Yanga watakaokuwa wenyeji, ambao kocha Miloud Hamdi hupenda kutumia mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo watatu wa ushambuliaji, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Wanacheza dhidi ya Simba ya Fadlu Davids ambayo kimsingi mfumo wake mama huwa ni kama wa Yanga, kwa maana baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa pa kuanzia kati ya maeneo ambayo tutajadili kuelekea siku hiyo ni ili eneo la kwanza, ambapo matarajio ni kuona namna ambavyo Simba wanakwenda kuishambulia Yanga, halafu Yanga wanakabiliana vipi na mashambulizi hayo ya Simba. Yes, katika kuhakikisha wanajilinda, wanazuia. Na katika kutekeleza hilo tunafahamu kwenye ushambuliaji wao Simba mara nyingi wanaokuwa mstari wa mbele ni yule mshambuliaji kinara, anaweza akawa Leonel Ateba Mbida Ateba ambaye yupo kwenye kiwango bora, lakini yupo Steven Desse Mukwala. Kati yao yeyote anaweza akaanza kwa sababu wote wamekuwa kwenye kiwango bora. Lakini wengine ni katika eneo la viungo wa ushambuliaji. Hapa unamkuta Jean Ahoua ambaye yeye hucheza nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini mwingine anaonekana kuwa na madhara ni pamoja na beki wa kulia Shomari Kapombe ambaye yeye ingawa ni beki wa kulia, lakini kufikia mechi ambazo tayari mpaka sasa Simba wamecheza ni kwamba Kapombe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na madhara makubwa kuelekea lango la wapinzani. Wapo wengine pia, Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, Elie Mpanzu Kibisawala. Kwenye kucheza kwao Simba, Elie Mpanzu Kibisawala humkuti katika orodha ya wachezaji wenye mabao mengi wala wenye asisti nyingi, lakini hivi karibuni yeye ndo amekuwa kama funguo kukabiliana na safu ya ulinzi ya timu pinzani. Anawavuruga kweli kweli, ana unlock, anafungua na hivyo kutoa fursa kwa wengine kuweza kufunga. Huu ni miongoni mwa michango ambayo bila shaka yoyote Elie Mpanzu Kibisawala amekuwa tegemeo kwa kocha Fadlu Davids na hata wapinzani wao katika mechi yoyote kuelekea mechi dhidi ya Simba. Wanaoifuatilia vizuri Simba namna inavyoshambulia, basi kwa vyovyote vile Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mgongoni namba 34, ni miongoni mwa wachezaji ambao bila shaka yoyote ile mabenchi ya ufundi wanafanya kazi ya ziada kupanga mipango mkakati ya kuweza kukabiliana naye, kwa sababu amekuwa na madhara makubwa. Huwa anaingia ndani kwenye makaratasi anaonekana kana kwamba anatokea kushoto katika wale viungo watatu wa ushambuliaji wa Simba, lakini kwenye kucheza kwake wakati mwingine huwa anaingia kati na hufanya majaribio kadhaa. Golikipa timu pinzani anapotema mpira, basi wengine huenda kumalizia. Mechi dhidi ya Coastal Union, wakati Simba ikishinda 3-0, bao la tatu lilitokana na kazi hii anayoifanya Elie Mpanzu Kibisawala. Alipiga shuti kali, golikipa wa Coastal Union Chuma Mgeni alilitema, Mukwala akafika akaweka mpira wavuni kuiandikia Simba bao la tatu. Lakini Mpanzu ndiye aliwavuruga mabeki wa Coastal Union, akaingia karibu Tuseme kwenye eneo tunasema half space, eneo kati ya beki wa kati na beki wa pembeni kulia wa Coastal Union, akatoa pasi nzuri iliyowekwa wavuni na Mukwala kuiandikia bao lingine Simba katika ushindi wa mabao matatu. Bao la pili lilitokana na assist ya Mpanzu. Kwa hiyo Mpanzu hayupo katika orodha ya wale wanaofunga sana na assist nyingi, lakini yeye ni gumzo pia kuelekea mechi hii, kama ilivyo kwa Kibu Dennis Prosper ambaye kasi yake, ari yake ya mapambano kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho anapopangwa, naye ni tatizo lingine. Ana mbio, huwa anaenda mbele, anarudi nyuma kusaidia ulinzi kwa vyovyote vile. Naye katika upande mwingine wa Simba katika kushambulia kwenye wale viungo watatu washambuliaji, naye Kibu Dennis Prosper ni tatizo kwa sababu anao uwezo wa kuacha mabeki wawili mpaka watatu, ana migongano mingi, anatoa fursa kwa wenzake kutumia nafasi ambazo yeye huzitengeneza kutokana na mbio zake, akiwa wakati mwingine hakabiki, anakuwa pembeni kulia kwenda kuongeza mapana ya uwanja, anaingia ndani, wakati mwingine kuwa kama namba 10. Kwa hiyo Mpanzu na Kibu Dennis Prosper si miongoni mwa wachezaji wanne ambao nawataja hapa kwa takwimu zao, namna ambavyo Yanga safu yao ya ulinzi itakuwa na kazi kubwa ya kuwakabili katika kuleta madhara. Kibu Dennis Prosper, Elie Mpanzu Kibisawala, hata Ladack Chasambi hawapo katika orodha ya wachezaji wangu wanne niliowatanguliza kama mtihani mzito kwa safu ya ulinzi ya Yanga, kwa maana kwamba wale walinzi natural wanaofahamika, lakini timu nzima katika mfumo wa kuzuia watakabiliana vipi na hawa wanne ambao madhara yao husababishwa na hawa wawili niliotoka kuwataja pamoja na Chasambi pindi wanapocheza kutokea pembeni. Sasa kwenye eneo la kiulinzi la Yanga, matarajio ni kuona baada ya golikipa Djigui Diarra au Abu Twalib Mshery ama Khomein, basi maana yake kwenye walinzi wanne mara nyingi huwa ni Jobu, anaweza kuwepo Jobu, anaweza akawa Ibra Bacca kama inavyofahamika wazi, lakini pia anaweza akawa Bakari Nondo Mwamnyeto na Hodha Mwamnyeto, kwa sababu wote wamekuwa kwenye kiwango bora. Ni juu ya mwalimu Miloud kuamua wachezaji gani wawili katika safu yake ya ulinzi kwenye mabeki wa kati waanze kati ya hawa watatu. Lakini pembeni matarajio ni pamoja na beki tatu Shadrack Isaka Boka, lakini beki mbili kwa hivi karibuni amekuwa akicheza Israel Patrick Mwenda, mchezaji wa zamani wa Simba. Hawa ndio ambao wakiungana na viungo wao wa ukabaji wawili ambao hapa yupo Khalid Aucho, Dr. Aucho, lakini vile vile huwa Mudathir Abbas Mudathir, na wakati mwingine huanza Duke Abuya. Hao pamoja na viungo wao ushambuliaji na mshambuliaji kinara, wakati wanazuia kwenye kati tofauti, hawa wengine wa mbele huwa wanarudi katika kuhakikisha eneo lao linakuwa salama. Sasa inafahamika wazi kwenye kucheza kwao Yanga, mabeki wao pembeni wanaposhambulia huwa ni chachu pia ushambuliaji, wanakwenda kuongeza mapana ya uwanja ili kutoa fursa kwa viungo wao wa ushambuliaji kutokea pembeni, Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli ama Clement Mzize anapotokea pembeni, au Clatous Chota Chama au Duke Abuya au Peodoh Pacome Zouzoua kuingia ndani ili wao kaongeze mapana ya uwanja. Sasa wanapotekeleza jukumu hilo, maana yake nyuma pembeni, kwa maana upande wa Israel Patrick Mwenda au kwa Shadrack Isaka Boka ambaye mara nyingi ndio husafiri, huwa wanaacha wazi. Matokeo yake ni nini? Ni kwamba hawa wakiwa wanapata msaada kutoka kwa wale viungo wao ushambuliaji, Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis Prosper ama Ladack Chasambi, wanapata fursa kwenda kuleta madhara. Swali, je, Yanga watakabiliana vipi na madhara yaletwayo na hawa wanne ambao mpaka sasa wana takwimu za kutisha kwenye mchango wa mabao kwa timu yao ya Simba? Ikumbukwe mpaka sasa Simba ambao ni ya pili kwenye msimamo ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 54 imecheza mechi 21, 21 games. Katika mechi hizi 21 Simba imefunga mabao 46. Kwenye haya mabao 46 ndani yake yapo ya hawa ambao tujaribu kuwacheki, ambao yupo Leonel Ateba Mbida. Yeye ni mshambuliaji kinara, mara nyingi huanza. Kabla ya mechi yao dhidi ya Azam na mechi dhidi ya Coastal Union, Ateba Mbida alikuwa amecheza mechi 15. Yes, lakini hivi sasa kwa ujumla ameshacheza mechi 17, kwa maana ukiongeza mechi aliyocheza dhidi ya Azam na mechi dhidi ya Coastal Union ambayo aliingia kipindi cha pili. Kwenye mechi 15 alizocheza alikuwa amecheza kwa dakika 1062. Hapa ni mechi alizocheza kabla mechi dhidi ya Azam, kabla mechi dhidi ya Coastal Union. Kwenye muda huu Ateba alikuwa amepiga mashuti shots, mashuti 28, kati ya hayo 20 alikuwa amelenga lango, halafu akawa amefunga mabao goals, amefunga mabao 8, ametoa assist 3. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 11 katika yale mabao 46 ambayo mpaka sasa Simba wamefunga, tena akiwa amecheza sasa mechi 19. Hizi takwimu za dakika, mashuti ni kabla ya mechi mbili nilizozitaja dhidi ya Azam, dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo Ateba Mbida amechangia mabao 11 katika yale 46. Yeye ni mshambuliaji kinara ambaye wakati mwingine huwa anaenda pembeni kulia, pembeni kushoto, ana drop deep, anarudi eneo la kati kupokea mipira. Amekuwa na msaada mkubwa kwa Simba katika kushambulia. Wakati mwingine anaweza asifunge, lakini uwezo wake wa kukamata walau mabeki wawili hasa wakati anatoa fursa kwa wenzake pia kuweza kufunga. Yeye Ateba Mbida ni miongoni mwa wachezaji ambao hawa akina Ibra Bacca, Shadrack Isaka Boka, Israel Patrick Mwenda, Dickson Job, yeyote atakayepata nafasi watakuwa na wakati mgumu kukabiliana naye. Watamzuia vipi? Lakini ukiondoa Ateba Mbida kuna Steven Desse Mukwala. Mukwala kabla ya mechi mbili dhidi ya Azam, dhidi ya Coastal Union, alikuwa Mukwala amecheza mechi 18. Katika mechi 18 alizocheza Mukwala, dakika alizocheza ni chache tu, maana amecheza mechi nyingi kuliko Ateba, lakini dakika alizocheza ni dakika 681 kabla ya mechi hizo mbili. Lakini hivi sasa ameshacheza mechi 20 tunatambua. Katika mechi hizi 18 Mukwala alikuwa amepiga mashuti shots, mashuti 15, kati ya hayo 9 amelenga lango, akawa goals, mabao, amefunga mabao 5, lakini ametoa assist 2, 2 assists, akawa amechangia mabao 7. Lakini baada ya mechi mbili zilizofuata, mechi dhidi ya Coastal Union, Simba walishinda mabao 3-0. Mabao yote matatu alifunga Mukwala. Kwa hiyo sasa ameshacheza mechi 20. Katika mechi 20 amefunga mabao 8, ametoa assist 2, kwa lugha nyingine amechangia mabao 10. Ateba 11, Mukwala mabao 10. Je, itakuwa vipi safu ya ulinzi ya Yanga kukabiliana na Mukwala ambaye yeye anaonekana ni mzuri katika kuliona lango, anahitaji dakika chache ili kufunga mabao. Lakini ukiondoa Mukwala kuna Jean Charles Ahoua. Huyu mfungaji anayeongoza kwa mabao ndani ya Simba. Ni kiungo wa ushambuliaji, hucheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Jean Charles Ahoua MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita amekuwa katika kiwango bora sana. Kabla ya mechi dhidi ya Azam ambayo walimaliza kwa sare ya 2-2, kabla ya mechi dhidi ya Coastal Union, Ahoua alikuwa ameshacheza mechi 18. Dakika alizocheza zilikuwa ni dakika 1213. Lakini kwenye mechi hizo 18 Ahoua alikuwa tayari ameshapiga mashuti shots 41 na kuwa ndiye mchezaji aliyepiga mashuti mengi dhidi ya wapinzani kuliko wachezaji wote ndani ya Simba, ingawa yeye ni mchezaji anayecheza nyuma ya mshambuliaji kinara kama namba 10. Katika mashuti 41, 21 alilenga lango, halafu Ahoua akawa amefunga mabao goals. Amefunga mabao 10, assist 5. Hapa ilikuwa ni kabla ya mechi dhidi ya Azam na Coastal Union. Baada ya mechi dhidi ya Azam, katika ile sare ya 2-2, bao la pili la Simba lilifungwa na Abdurazak Hamza. Assist ilitoka kwa Jean Charles Ahoua kwa mpira wa free kick. Kwa hiyo kwenye assist ameongeza moja, jumla amefunga mabao 10, assist 6, kwa hiyo amechangia mabao 16. Yeye ni miongoni mwa wachezaji watatu wanaoongoza kwa mabao hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Mabao yake 10 ni sawa na mabao yaliyofungwa na Prince Mpumelelo Dube wa Yanga ambaye pia na mabao 10, lakini pia Clement Mzize Walid ambaye pia na mabao 10. Jean Charles Ahoua mchango wake huo mabao 16 katika mechi 20 alizocheza, maana mechi dhidi ya Azam alicheza na kutoa assist, mechi dhidi ya Coastal Union alicheza. Kwa hivyo ameshacheza mechi 20. Je, na walinzi wa Yanga au tuseme Yanga mfumo wake wa kujilinda watakabiliana vipi na Jean Charles Ahoua ambaye ni mzuri katika kuchangamkia mipira ya pili, lakini vile vile ni mzuri katika kupiga mipira ya free kick na penalty katika kuzibadilisha kuwa mabao? Hilo ni swala la kusubiri. Hakika Mwamnyeto, Shadrack Sakaboka, Israel Mwenda, Ibra Bacca watakuwa na kazi ya ziada katika kuhakikisha Jean Charles Ahoua hawaletei madhara endapo watataka golikipa wao asifikiwe na wachezaji wa Simba na kudhurika, kwa sababu Ahoua ni miongoni mwa wachezaji wenye kuleta madhara makubwa kwa wapinzani. Sasa katika orodha hii ya wachezaji wenye kuleta madhara makubwa kwa wapinzani wa Simba mpaka sasa katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-2025, pengine mwingine atashangaa, yupo Shomari Kapombe. Kapombe ni beki mbili katika ule mfumo wa Simba. Baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, basi wale walinzi wanne wa kulia ni Shomari Kapombe. Lakini cheza yake Shomari Kapombe tunaweza kusema ana mislead wapinzani kama ilivyotoka kueleza awali. Huwa muda mwingi wa mchezo anakuwa katika nusu ya pili ya uwanja akiwa anaongeza mapana ya uwanja ili kwenda kupiga cross, lakini wakati mwingine huwa anaingia ndani, anafanya underlapping, Yani sio ku overlap. Ku overlap, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni kwenda kuongeza mapana ya uwanja, ni kwenda pembeni karibu na kibendera cha kona ili kupiga crosses wengine waweze kufunga kwa vichwa. Hapa tunazungumzia cross kwenda kwa kina Mukwala, crosses kwenda kwa kina Ateba, kwenda kwa kina Jasha Ahoua wanapoingia na kadhalika. Lakini baadhi ya mechi Kapombe huwa anaingia ndani na kuwa supportive striker, yani miongoni mwa wasaidizi wa mshambuliaji kinara. Matokeo yake Kapombe hufunga, Kapombe hutoa assist, Kapombe husababisha penalty. Tunafahamu mpaka sasa Simba ndio timu inayoongoza kwa kupata penalty nyingi. Mpaka sasa Simba imepiga penalty 9. Katika penalty 9 ambapo 8 imezitumia vizuri, Kapombe ni miongoni mwa wale waliosababisha penalty hizi miongoni mwa zile 9. Sasa akiwa yeye mwenyewe kwenye jukumu la kushambulia, ingawa yeye ni beki, Kapombe kabla ya mechi dhidi ya Azam na Coastal Union alikuwa tayari ameshacheza mechi 18, tunasema 18 games, 18 games. Katika mechi hizi 18 alizocheza, alicheza kwa dakika 1466. Unaweza ukaona namna gani ili tunasema game involvement, kuhusika kwake katika mechi kumekuwa kwa kiasi kikubwa. Lakini akafanyaje? Kapiga mashuti Kapombe, mashuti shots 6. Na katika mashuti 6 aliyopiga, kwa sababu huwa anafika karibu na lango la wapinzani ndani ya penalty box, Kapombe mashuti yake mengi hulenga shabaha. Tazama, kati ya mashuti 6 aliyopiga, 5 yamelenga shabaha. Imagine, fikiria, yeye ni beki kumbuka. Na katika mashuti hayo 5 aliyopiga ya kulenga lango, goals, mabao aliyofunga, mabao ni mabao 3. Yaani 3 kati ya mashuti 5 aliyopiga kulenga lango yameenda wavuni, ambayo ni ufanisi wa asilimia 60. Tunasema goals conversion rate ni asilimia 50, kwa sababu kapiga mashuti 6, matatu ndio mabao. Lakini kwa mashuti yaliyolenga lango ni asilimia 60 yamekuwa mabao. Lakini hiyo haitoshi, Kapombe katoa assist 3. 3 assists. Maana yake ni nini? Kapombe tunasema ile total goals contribution kwa timu yake mpaka sasa ni mabao 6 kati ya yale mabao 46. Sasa ukiangalia vyema utagundua Kapombe amechangia mabao 6. Tunakumbuka vizuri kwamba Mukwala amechangia mabao 10, kwa maana kufunga mabao 8, assist 2. Halafu Ateba amechangia mabao 11, kwa maana mabao 8 aliyofunga, assist 3. Lakini kuna Jean Ahoua yeye amechangia mabao 16, kwa maana mabao 10 aliyofunga halafu assist 6. Sasa ukichukua Ahoua, Ateba, Mukwala, Kapombe, jumla ukijumlisha vizuri hapa utajikuta unapata mabao 43. Ndio, kwa maana 10 jumlisha 11 jumlisha 16 utajigundua hapa ni 37, alafu jumlisha 6 ya Kapombe, jumla mabao 43. Mabao 43 kati ya mabao 46 ya Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ukizidisha kwa 100 unapata goals contribution ya wachezaji hawa wanne tu ni takriban asilimia 93. Yes, 93.4 plus, lakini ni around asilimia 93. Sasa asilimia 93 ya mabao yote ya Simba hawa wanne ndo wameyasababisha, ama kwa kufunga au kutoa pasi saidizi za mabao. Hapa sijahesabia pre-assist ambazo Kapombe amezitoa za kutosha, yaani pasi kabla pasi saidizi ya bao. Sijahesabia penalti zilizosababishwa na Kapombe kwa kuangushwa kwenye eneo la penalti na wapinzani, lakini bado ni kiwango cha juu. Je, Yanga mfumo wao wa kuzuia wakiongozwa na mabeki wake wa kati akina Ibra Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, mabeki wao pembeni Shadrack Sakaboka, Israel Patrick Mwenda, Kipao Djigui Diarra ama Abu Talibu Msheri ama Khomeini, na viungo wao kabaji akina Khalid Aucho Doctor, kina Mudathir Abbas, kina Duke Abuya, watakabiliana vipi na mfumo wa kiushambuliaji wa Simba ambao wachezaji wake hao wanne waliotoka kuwataja wamekuwa wakileta madhara makubwa ya moja kwa moja kwenye lango la wapinzani, bila kusahau Kibu Dennis Prosper, Elie Mpanzu Kibisawala. Hilo ni swala la kusubiri, na hakika ni eneo ambalo tunapozungumzia mvuto wa mechi hii yapo maeneo mengi na tutajadili, lakini mojawapo ni hili: namna Simba inavyoshambulia, namna Yanga inavyozuia na kuepuka madhara. Ikumbukwe Simba ndio timu ya pili kwa kufunga mabao mengi mpaka sasa, wakiwa Na mabao hayo 46, wanaongoza kwa mabao ni Yanga wenye mabao 58. Lakini Yanga wamecheza mechi moja zaidi ya Simba, mechi 22, Simba wamecheza mechi 21. Lakini kumbuka vile vile Simba ndio timu yenye ukuta imara zaidi mpaka sasa katika ligi kuu, mechi 21 wameruhusu mabao 8. Lakini Yanga ni ya pili kwa ukuta mgumu kwa sababu mpaka sasa mechi 22 wameruhusu mabao 9. Ndio zinakwenda kukutana hizi. Yes, kwa maana ya Hamdi Miloud kocha wa Yanga na Fadlu Davids kocha wa Simba. Nini kitakachotokea? Tusubiri hiyo siku tarehe 8 hapo kwa Mkapa. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.